Kuna huyu mwamba ambaye ni TikToker mkubwa sana, lakini cha ajabu yeye ni Sugar Boy. Huyu mwamba anaenda kwa jina la Jason. Jason yuko busy anaangalia picha tu hapa. Yaani anaangalia picha za warembo. Lakini hapa nyuma yake kuna huyu mshangazi. Anamtizama Jason anavyoangalia wadada TikTok. Hapa Jason analelewa na huyu mshangazi. Bidada huyu anaenda kwa jina la Vera. Unafanya nini hapo? Mshikaji akashtuka. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Nadhani unanijua. Unaangalia picha za wanawake wengine, si ndio? Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo. Nilikuwa namwangalia mwana TikTok mpya, ana trend sasa hivi. Hebu funga mdomo wako. Kifupi ipo hivi, huyu bibi Vera anamlea Jason. Kwa hiyo yupo chini yake kwa kila kitu, anamwendesha anavyotaka, anafanya chochote anachotaka yeye mwenyewe Vera. Hivyo Jason hana chochote kabisa, kifupi hana kauli yoyote katika hii nyumba. Katika hichi chuma kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza maplayboy, yaani wale wote wanaopenda kulelewa na mishangazi. Huyu mwamba ana fake maisha. Kifupi social media inamjua kama yeye ana kila kitu. Bibi anamtaipisha simu hapa, kisha anamwambia kwamba aishi maisha yenye uhalisia. Hichi chuma kinaenda kwa jina la Sugar Boy. Na hii ni MTZ 94. Ungana nami storyteller wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Kumbushe tu mdau wangu, bonyeza alama ya kengele hapo, yani usubscribe, comment na kulike. Wakati Jason amejilaza, Vera anakuja kumrudishia simu yake hapa. Upo vizuri sana kwenye kuigiza. Kisha Vera akamdakisha simu yake pale Jason. Kinyonge mshikaji naye akaidaka simu yake. Akamshukuru bibie pale, sasa atafanya nini? Na wakati tayari analelewa. Vera akamwambia mshikaji kwamba amemtumia milioni 2 kwa ajili tu ya kwenda kufanya shopping. Mwamba akadondosha tu tabasamu pale. Kisha akasema kwamba asante sana kipenzi changu. Oh, unakaribishwa. Jason akiwa amerudi zake nyumbani tayari kashamaliza kufanya shopping. Hapa yuko TikTok anaongea na mashabiki zake. Mshikaji anajimwamba fai sana, yani ana fake life. Kisha akatoa mzigo alionunua, akawa anaonesha mashabiki zake pale. Kisha akatoa na mfuko wa tisheti. Hapa Jason anajimwamba fai mbaya mbovu naambiwa. Tunatupa upande wa pili huko kuna hawa bidada wawili. Sasa kuna huyu bibi mmoja anamwangalia J-Boy hapa kwamba ana matumizi makubwa sana ya pesa. Na huyu bibi anaenda kwa jina la Adumi. Inaonekana kabisa J-Boy ni mtu maarufu anayezungumziwa hapa. Lakini hapa kuna huyu bibi mwingine anamuuliza kwamba kwa nini asiombe connection na yeye, yani aweze kupata mawasiliano na J-Boy, pengine huenda akapata fursa. Huyu bibi bwana anaenda kwa jina la Doris, lakini huyu Doris yeye anaishi na kaka yake. Tunaacha huko, tunakuja upande wa pili huko. Jason pamoja na Vera leo wametoka out. Kwa wamemuita mhudumu hapa, kisha wakamwagiza vinywaji. Sasa wakati anaondoka mhudumu kuwafuatia vinywaji, Jason akawa na tabasamu hapa, lakini Vera akawa anamkata jicho sana Jason. Hivi unafikiria unataka kufanya nini? Ah, nimeagiza oda tu. Ah, ndo waachie tabasamu kiasi chote hicho. Wakati Vera analalamika vile, kuna hawa wapenzi wawili wanashangaa. Jason anadai kwamba si kwa ubaya, yeye ametabasamu tu kwa sababu ameagiza oda. Na siku zote tajiri huwa ndo mwenye hela, hivyo kila kitu kikawa kimeishia pale. Walipofika nyumbani, mwamba akawa na hasira mbaya mbovu unaambiwa. Vera akawa amemsemesha mshikaji pale, akawa anamuuliza kwamba tatizo ni nini? Yaani unaniuliza tatizo ni nini? Jason akamwambia Vera kwamba haoni sababu yoyote ya yeye kumtoa auti. Sangapi Jason asijichanganye kumwakia bibie. Hivi unasubutu vipi kuzungumza na mimi kwa sauti kama hiyo? Jason akawa mpole tu pale unaambiwa. Akamwomba bibie Vera amsamehe. Kwani kabisa hana chaguo lolote kwa sababu anajua kabisa Vera ndo kila kitu kwake. Na yeye ni kama tu mtu aliyefugwa. Sasa leo mwamba Jason akawa ametinga nyumbani kwa mama yake. Ile alamu wao tu mama yake anamsukuma. Hivi una shida gani wewe? Bimkubwa anamuuliza Jason kwamba hapa nyumbani kwake amekuja kufanya nini? Maana amtaki kabisa. Jason akatoa pesa ili kumpatia mama yake. Ajabu mama yake akazikataa kabisa zile pesa. Hapa bimkubwa hazitaki pesa za mwanawe kwa sababu tu anafugwa na mshangazi. Na siku zote bimkubwa anampinga sana mshikaji kuishi na yule mshangazi. Anahitaji aishi maisha yake mwenyewe yeye kama yeye. Jason anadai kwamba hiyo ndio lifestyle yake aliyochagua katika maisha yake. Bimkubwa akaamua kumtimulia mbali mtoto wake mwenyewe. Sio kwamba hampendi, hapana, ila maisha aliyoyachagua sio mazuri. Na kwa kuwa bimkubwa tayari kashajifungia mlango wake, hivyo akaamua tu kuchimba. Mwacha mwamba kwenye mataa pale. Wakati Jason yupo nyumbani akiwa kwenye social media anajinadi nini na nini, yani kwamba yeye anapamba kali, unyama ni mwingi, yani unyamwezi tu umejaa kwake. Na hapa yupo live anawaambia kwamba mafansi wake hapa ni nyumbani kwake na haya mazingira atayabadilisha hivi soon. Wakati Jason anaendelea kujimwamba fai, hapa akasikia oni ya gari. Hivyo chapu na haraka akawaaga mafansi zake pale, akaichomoa simu yake chapu kwenye ring light, kisha akachimba chapu ndani, mradi tu bibie Vera asimkute. Na haya ndo maisha ya vijana wa Buza. Sasa wakati anarudi ili aje kufungua geti, anakutana na bibie tayari kashaingia ndani. Haya, ulikuwa unafanya nini mpaka nimekuja kufungua geti mwenyewe? Oh, samahani mama, nilikuwa nimelala. Vera akiwa hapa sebuleni anazungumza na simu. Mara Jason naye hapa anashuka ngazi taratibu. Yaani anaonekana yuko less kabisa kama kuna mtu anamuwai. Vera akamuuliza kwamba anaelekea wapi. Hivyo mwamba akajibu kwamba anaenda kumuona rafiki yake Femi, kuna jambo anataka kulizungumza. Bibi akamkata kauli. Hii ina maana kwamba hataki kabisa mshikaji aondoke. Nimesema Hapana, ni kauli moja tu hapa inazungumzwa. Jason akawa amerudishwa ndani, atafanya nini na kila kitu anahudumiwa, hivyo akajitenga tu chumbani. Huku upande wa pili napo tunamwona Doris akicheki zake movie. Mara bibia ya Dumi naye ndo anatinga. Oh, spicy. Doris akawa anamuuliza Dumi kwamba vipi kuhusu ule mpango wake alivyoenda kuonana na J-Boy. Dumi anadai kwamba hakuna kabisa, hajafanikiwa kabisa kuonana naye. Tunatupa upande wa pili, hapa tunamwona Jason pamoja na Femi. Femi akawa anamwambia Jason kwamba huenda yeye hana tatizo lolote linalomsumbua kipesa kwa sasa. Jason anamwambia Femi kwamba kwa sasa mshangazi unambana kinyama, hivyo maokoto hayapati kwa wakati kabisa. Kwa sasa bibie Vera anamtumia tu, akiwa na maana kwamba yani anamtumia kimwili anavyotaka. Femi anamwambia Jason kwamba yeye asijali chochote, kikubwa angalie maokoto yao yanaingia kwa wingi tu. Kuhusu kutumika kwake yeye asijali kabisa. Sasa wakiwa katikati ya mazungumzo, mwamba Femi akakumbuka kwamba alikutana na Adumi ambaye yule rafiki yake na mdogo wake Vera. Na Adumi pamoja na Jason ni marafiki wa kitambo sana. Jason huwa anamuelewa sana Adumi, hivyo alivyosikia kwamba mshikaji hapa anamzungumzia Adumi, mwamba sangapi asishtuke hapo. Na Femi anadai kwamba namba yake anayo kabisa. Lakini wewe mjomba, si unajua kwamba wewe una mshangazi. Lakini mwisho wa siku Femi akaamua kumpatia Jason ile namba. Jason ikabidi tu amuibukie magetoni Adumi. Wawili hawa walikuwa hawajaonana kwa muda mrefu sana. Hivyo kila mmoja alikuwa na furaha sana na mwenzake. Wakawa wanapiga stori mbili tatu hapo za kukumbushana mambo ya zamani. Unaambiwa walienjoy sana mzee. Adumi akawa anamwambia Jason kwamba alijaribu kumtafuta hata kwenye akaunti yake lakini hakumjibu chochote. Jason akaanza kujimwambafai kwamba watoto wazuri ni wengi sana wanamDM. Hivyo wengi anaamua kuwadanganya kwamba ameoa ili mradi tu asimsumbue. Adumi anashangaa, stori nyingi sana zilipigwa hapa na hawa maclassmate. Jason anamdanganya tu bibie pale. Sasa wakati Jason amerudi nyumbani, apata kutana na Vera, anamuuliza kwamba anatokea wapi. Jason akawa anajikanyaga pale, nini? Nyosha maelezo. Nilienda kumuona mama. Nini? Nilienda kumuona mama. Vera akamaini pale, akajua tu mshikaji anamdanganya. Lakini mwamba akajaribu kumwaminisha Vera kwamba yeye ni kweli alienda kwa mama yake. Alichokifanya hapa, Vera alichomoa simu yake kisha akamuonesha mwamba vitu anavyovifanya mtandaoni. Akaanza kumlaumu sana. Yaani ana fake life katika social media. Anadanganya watu yeye ana kila kitu. Mwamba kwa sasa ana followers milioni 100. Na mshikaji anajiita kwamba yeye ni king of soft life. Hivyo bibie anamuomba atoe simu yake na aifute hiyo akaunti. Jason anagoma pale kutokana na followers alionao. Vera alimcommand sana Jason aifute hiyo akaunti. Mwisho wa siku hana jinsi, hivyo ikabidi tu akubaliane na bibi aifute. Kisha akaanza kuhabatika pale. Akamsogelea Vera pale. Mwamba akaanza na tensi za Jay Melody. Kisha akaja kumalizia na Mario. Baada ya hapo mambo ya Mbosokani yakajipa. Bibi akawa mpole kama Yami unaambiwa. Yaani jicho akawa analitoa kama Nandi kamuona Billnass. Kisha Simba la Madangote akampa vitu vya Zuchu, yani sukari. Sasa leo bibi Adumi akiwa katika hii mitaa, mara anakutana na mamake na Jason. Mamake na Jason kama vile anamfahamu Adumi. Mbona kama nakufahamu? Hebu subiri. Kama vile mamake na Jason, si ndio? Ndiyo, ni mimi. Unaambiwa Adumi alimuao pale bi mkubwa. Yaani ni fly ilioje. Ni muda mrefu sana wanafahamiana. Maana anajua kabisa Adumi wamesoma pamoja na kijana wake. Upande wa pili huku tunamwona Doris pamoja na Femi. Femi ana mawazo ya kufanya biashara lakini mtaji hana. Lakini Doris akawa anamshauri Femi kwamba aongee na rafiki yake Jason aweze kumsaidia hata milioni 10. Na hiyo yote kwa sababu Jason anaishi na mshangazi wenye pesa. Upande wa Femi, hii kwake inakuwa ngumu kabisa. Aliafiki kabisa hilo swala. Lakini mwisho wa siku Femi anaungana tu na ndugu yake. Hivyo anakubali wazo la Doris. Kuna siku Jason akawa ametinga nyumbani kwa Adumi. Jason akawa anamwambia Adumi kwamba akaunti yake imehakiwa na washikaji. Hivyo kwa sasa swala la upande wa social media kwa upande wake halipo kabisa. Adumi akamuuliza Jason kwa nini wafanye hivyo, lakini Jason anajibu kuwa huenda ikawa labda ni wivu tu. Adumi akaishia kumpa pole tu Jason. Pale pale Adumi akawa anamuuliza Jason kwamba huenda yeye na mama yake kuna tofauti ambayo inaendelea kati yao. Lakini Jason akaziwa kama haelewi chochote kinachoendelea. Jason akasema hapana, yeye na mama yake hawana tatizo, kwa nini aseme hivyo? Adumi akamwambia Jason kwamba juzi alikutana na mama yake, na kwa nini Jason yeye aishi pamoja na mama yake? Haonekani kabisa kuwa yule ni mwanamke ambaye aliyemzaa King of the Soft Life. Jason anadai kwamba mama yake hupenda kumwaibisha kutokana na kazi anayoifanya ya mtandaoni. Haionekani kama ni kazi ya kweli. Adumi akamuuliza Jason kwamba kwa nini achague jina la King of Soft Life na sio jina jingine. Jason akasema kwamba ni kwa ajili ya content na ndio jina lililokaa kiswaga kabisa. Sasa Jason leo akaamua atinge nyumbani kwa mama yake. Na hapa ajaje mikono mitupu amemletea zawadi, lakini bi mkubwa ana mind, hataki kabisa hata hizo zawadi zenyewe. Na bi mkubwa na Jason ugomvi wao mkubwa ni pamoja na yule mwanamke ambaye anaishi naye Jason. Bi mkubwa anamuita yule kahaba. Na maisha aliyochagua Jason ya mtandaoni bi mkubwa hayapendi kabisa. Hivyo ndo maana bi mkubwa ana mind sana mshikaji na anamtaka atafute kazi ambayo inaeleweka. Pia bi mkubwa akawa anamuonya mshikaji kwamba akae mbali na Adumi asije akamharibia maisha yake. Alichokifanya bi mkubwa hapa akamtimua Jason aondoke Nyumbani kwake. Wakati Jason anaondoka, bi mkubwa akaubeba ule mfuko ambaye ameuleta Jason kisha akamtupia nao. Siku iliyofuata Femi akawa ametinga nyumbani kwa Jason. Yaani unaniomba mimi naira milioni 10? Ni naira milioni 10 tu. Wewe ni ndugu yangu unajua eh? Basi kama hivyo mimi nitakurudishia tu. Ndiyo, nitakurudishia. Hebu niangalie kwanza. Hivi unahisi kwamba ukiniangalia mimi nitakuwa na hiyo naira milioni 10? JC, kwa nini unaongea kama hivyo? Hebu tazama, umevaa hereni. Hiyo ni diamond unajua. Huwezi ukakosa naira milioni 10 wewe. Hebu jichekeche tu mjomba. Nitakurudishia nakwambia. Hivi hauamini kabisa ninavyokuambia kwenye kichwa chako? Sina kitu mjomba, yani sina kitu kaka. JC, hebu acha basi mshikaji wangu. Femi anamwambia Jason kwamba kila siku yeye pesa anapewa na mwanamke wake, hivyo hawezi kabisa kukosa hiyo pesa. Jason akamwambia Femi kwamba yeye akipewa pesa huwa anapangiwa kabisa na matumizi ya kuzitumia zile pesa. Sasa kuna siku Jason akiwa anarudi nyumbani, Vera akawa amempokea kwa furaha kibenteni chake. Vera akamuuliza Jason viatu alivyovinunua. Lakini Jason akajibu kwamba hajanunua kiatu chochote. Kwa hiyo kama hujanunua viatu umefanyaje? Jason akajibu kwamba mwezi uliopita viatu alivyokuwa anavihitaji hakuvipata. Kwa hiyo mimi ni mjinga, si ndio? Mwisho wa mazungumzo bibi Vera akamwambia kwamba afanye tu Jason hiyo pesa amrudishie, yani amtumie kwenye laini yake. Na hiyo yote ni kumbukumbu ambayo Jason anamsimulia Femi. Sasa leo Jason akiwa amelala, Vera akawa anajiuliza kwamba anaonaje akimnyang'anya Jason gari. Aliwaza na kuwazua sana, unaambiwa. Mwisho siku jibu analipata kuwa anatakiwa amnyang'anye Jason gari. Na Vera anawaza kwamba huenda Jason ile gari anaitumia tu kubeba wanawake. Walipokuwa pamekucha, bibi akawa anagonga zake wine tu, unaambiwa. Muda huo Jason naye anatinga. Muuliza bibi Vera kwamba gari iko wapi. Bibi Vera akamwambia Jason kwamba kwa sasa gari ipo service na kuanzia leo hatuendesha kabisa gari. Hivi unaongea kuhusu nini lakini? Unamaanisha nini kuniambia mimi naongea kuhusu nini? Jason, yani unataka gari langu ili kusudi tu kabebea hawa wanawake zako, si ndio? Tafadhali mama jamani, unavyofikiria ndivyo sivyo. Mimi siendi kubebea wanawake unajua. Bibi akatia mgomo pale, yani hakutaka kabisa mwamba aguse gari. Pale pale Vera akamwambia Jason kwamba amrudishie na zile pesa alizompatia. Jason akawa analeta mgomo fulani pale. Jason akadai kwamba zile pesa naye anahitaji kuzitumia. Upande wa Vera anadai kwamba kama kila kitu anampatia, yeye pesa za nini? Vera anadai kwamba anamprovide kwa kila kitu, maji, sabuni, hata nguo anazozivaa. Mwisho wa siku Jason hana ujanja, inabidi tu aitume hiyo pesa. Alipomaliza akamwambia bibie kwamba tayari ameshaituma. Sasa leo Jason akawa amekuja kuonana hapa na Adumi. Adumi akawa anamwambia Jason kwamba amjali kabisa mama yake. Yaani mama yake anatembeza maji na yeye yupo. Yaani mama yangu mimi anauza maji. Mbona mama yangu hajawahi kuniambia wala sijawahi kumuona kama akitembeza maji? Emsikiliza Jason, kwani unajiongopea mwenyewe? Huyo ni mama yako, huwezi kumfanyia kama hivyo. Hebu jiangalie wewe, muonekano wako. Hebu mjali mama. Jason akamwambia Adumi kwamba ye aigize kama mpenzi wake ili kusudi tu awe karibu na mama yake. Yaani mimi niwe kama vile mpenzi wako. Sikiliza, najua kwamba wewe ni rafiki yangu, lakini wewe ni mtoto wa kike na tuko pamoja. Ah, acha mambo yako bwana. Wale walikuwa wana enjoy tu naambiwa. Unajua hiyo ni tekniki tu, ni kwa ajili ya mama. Haya, unatokea wapi sasa hivi? Nilienda kumuona mamangu. Oh, kwa hiyo unaenda kumuona mamako kila siku, si ndio? Ni mara ngapi nilishakwambia kuondoka hapa nyumbani pasipo kuniaga? Vera anamgombeza mshikaji kwamba anamwambia kuwa huenda alikuwa na vichenchede vyake tu. Mwamba anajaribu kujitetea sana kwa bibia lakini wapi? JC, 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 hivi unataka nini kabisa? Okay sawa, unajua nini? Kwa kuwa umeamua kuvichagua hivyo vichenchede vyako, basi unatakiwa tu kuenda huko. Hapa kwa Jason akaona tu isiwe kesi, hivyo akaamua kumwangukia bibia miguuni. Akawa anamuomba msamaha pale Vera. Hapana, sijaenda kukuchiti na siwezi kukuchiti. Yaani siwezi kukuamini kabisa wewe. Sasa alichokifanya bibia Vera, alimchukua mshikaji hapa, kisha akaenda kuna rodi moja akapaki gari yake. Ana jambo lake hapa anataka kulitenda. Sasa kuna bibi mmoja akajichanganya akapita mitaa hii. Vera akashuka kwenye gari. Jason naye akashuka, akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho anakisubiri hapa. Bibi akamwambia wewe subiri tu na uone. Maskini bibi wa watu hapa hana hili wala lile, yuko anabebika tu na simu yake. Vera akamsogelea pale, kisha akaanza kumhoji maswali fulani hivi. Bibi anatabasamu mara anakula kubwa. Sangapi barangati lisianze pale. Mwamba Jason akaingilia kati, lakini Vera anadai kwamba huyu bibi huwa anamchukulia bwana yake. Bibi anashangaa hapa, Jason anamtuliza bibie, kisha anamchukua Vera na kumrudisha kwenye gari. Na huyu bibi alimind kinyama unaambiwa. Walipofika nyumbani, Jason akaanza kumgombeza bibie Vera, anamwambia kwamba anasubutu vipi kumpiga mtu pasipokuwa na kosa.
Hapa Vera naye akamaindi, akamwambia kwamba unasubutu vipi kuzungumza hivyo na mimi. Jason akawa anashusha tu pumzi pale. Anasema Vera kuwa aliona message ya yule mwanamke, lakini mwamba anakataa kabisa, hakuna message yoyote aliyotumia na yule mwanamke. Siku nikikuona na mwanamke mwingine, nadhani unajua nini nitakachokufanya. Vera akamkumbusha Jason kwamba yule mwanamke aliyekuwa naye kipindi kile alichomfanyia. Unaambiwa huyo bibi alitembezewa kichapo cha kufa panya. Yaani Vera alivyo na roho mbaya, yani ana enjoy tu unaambiwa. Tukirudishwa live, Vera anacheka tu unaambiwa. Sasa Jason wakati yupo chumbani akawa anajiuliza kwamba hii hali itakuwa mpaka lini? Hivyo anatakiwa kabisa abadilike. Amechoka kabisa kupelekeshwa. Alichokifanya hapa Jason ikabidi ashuke ngazi kuja kumwambia bibie kwamba yeye ni mwanaume, hivyo hatakiwi kupelekeshwa kama hivyo. Bibie akawa anacheka tu pale. Ah, wewe, yaani na wewe ni mwanaume hapo unapojiona. Vera, po serious hapo unajua eh? Ikabidi asimame kama kidume sasa. Anahitaji heshima kwa sasa. Vera akaona kabisa huyu kibenteni wake ameanza kumpanda kichwani. Hivyo akamuomba tu achimbe. Jason akaona sio kesi, akaamua tu achimbe. Lakini bibi akawa amemrudisha pale. Bibi akamwambia Jason kwamba arudishe kila kitu ambacho alimnunulia yeye, kisha akiwasilishe kwa bibie. Sasa Jason amekuja kumwambia Femi kila kitu kilichojitokeza. Hapa Femi alifurahi sana unaambiwa. Jason akawa anashangaa mwamba anafurahia kwa sababu gani? Lakini Femi akamwambia mshikaji kuwa kwa sasa yupo huru kabisa kufanya mambo yake. Tu enjoy. Na kingine atakuwa yuko free kwa Adumi. Tunatupa nyumbani kwa Adumi kwa kuwa Jason ameachana na Vera, hivyo amekuja nyumbani kwa Adumi. Na kibaya zaidi kwa Adumi kimeshawaka. Adumi anamuuliza Jason kwamba amekuja nyumbani kwake kufanya nini? Una maana gani kusema hivyo? Ni kicheche, hujatulia kabisa. Bibi anamwambia Jason kwamba yeye ni sugar boy, yani anatunzwa na mwanamke. Ina maana hapa Adumi amejua kila kitu. Na mshikaji siku zote hizo alikuwa anaficha. Mwisho wa siku Adumi anaamua kumtimua mshikaji aondoke nyumbani kwake. Hapa Jason anarudi amepoa kinyama unaambiwa. Femi anamshangaa mshikaji kapatwa na nini? Oya, una shida gani mwanangu? Yaani hapa Jason anapumulia mipira kishenzi. Adumi amejua kila kitu. Amejua kila kitu mimi kulelewa na mshangazi. Sasa amejuaje? Da, bi mkubwa mzee. Yaani bi mkubwa kanichoma kila kitu. Kwa hiyo hapo utafanyaje sasa? Nataka tu nirudi kwa Vera nikuongelea nisamee. Alipoondoka Jason, Doris akawa ametinga hapa kwa kaka yake. Akawa anamwambia kwamba huu ndio muda wa kuharibu kila kitu. Jari, ngoja nitafute picha ya pamoja ili nimtumie Vera. Yaani kifupi ipo hivi, hapa kuna mpango kati ya Doris pamoja na kaka yake Femi. Wanataka kuteketeza mahusiano ya Jason pamoja na Vera ili kusudi hii nafasi aipate Femi. Huku napo Jason kafika kwa Vera anaomba msamaha. Vera anamsikilizia tu. Mwamba akawa anabembeleza pale penzi lianze upya. Jason anasema kwamba amsamehe kwa kila kitu na anaahidi kuwa haitojirudia tena. Vera yeye haongei, alichokifanya alichukua simu yake kisha akamuonesha mshikaji picha. Na hii ni picha ambayo yupo yeye pamoja na Adumi. Mwamba haamini kabisa macho yake. Vera hakutaka kabisa kumuelewa Jason, lakini Jason mwisho wa siku akamwomba bibi amsaidie tu hata simu yake. Alichokifanya bibi Vera hapa alimtupia laini yake tu. Akamwambia mshikaji aokote kisha ajikatae tu. Hapa Jason akaamua kuchimba, hana namna yoyote. Jason kwa sasa hana sehemu yoyote ya kuchekea, ni maumivu tu naambiwa. Na Femi kwa sasa ndio anayemjali mshikaji, lakini ni kinafiki, maana hata yeye mwenyewe Femi anamuhitaji yule mshangazi. Huku upande wa pili mama wa mipango, yani tunamsemea bibia Doris, akawa amekuja nyumbani kwa bibia Adumi. Ina maana kila kitu ulikuwa unakifahamu, si ndio? Hapana, mimi sijui kitu chochote ambacho kinaendelea. Hata kaka pia nilimuuliza. Doris akawa anamwambia Adumi kwamba achane naye tu kwa sababu yule ni kichenchede. Sasa leo mwamba Femi akaamua kutinga nyumbani kwa bibia Vera. Vera anamjua kabisa huyu anaitwa Femi, pia anajua kama ni rafiki yake na Jason. Vera akawa anamuuliza Femi anawezaje kumfanyia hivyo rafiki yake, lakini Femi anadai kuwa anampenda sana bibia toka kitambo tu. Umenipenda mimi ama umependa pesa zangu? Hebu acha, mimi sio kicheche. Mwisho wa siku Vera akawa amemkubalia Femi. Sasa Femi kutokana na tamaa zake zilizomleta humo ndani akawa anaangalia kila kitu cha huyu bibia na anakiiga. Na Vera akawa anamtizama tu kwenye kamera yake. Kila kitendo anachokifanya mshikaji Vera anakiangalia tu kwenye simu. Anamsikitikia tu jamaa. Sasa Femi aliporudi nyumbani akakutana na Doris. Doris akamuuliza kwamba kwa sasa mpango wake ni nini. Femi akasema kwamba mpango wake kwa sasa anatakiwa tu afunge ndoa na Vera. Na hiyo yote ni plani wanaisuka imradi tu waweze kuteka mali zote za Vera. Doris akasema kwamba sawa, plani yake imekaa poa sana, hivyo anamwamini. Alichokifanya Jason ikabidi tu arudi nyumbani kwao. Bi mkubwa akaja akamfungulia mlango hapa Jason. Aamini kabisa macho yake bi mkubwa. Haya, umekuja kufanya nini hapa nyumbani? Jason anadai kwamba ameachana na Vera, hivyo ameamua tu kurudi nyumbani. Bi mkubwa anamshangaa, amini kabisa. Jason anadai kwamba ameamua tu kuchagua upande wa maisha yake, hivyo anampenda sana Adumi. Kwa kuwa hizi ni habari njema kwa bi mkubwa, hivyo akamruhusu tu mwanae aingie ndani. Wakati Jason yuko na mama yake ndani, bi mkubwa anamwambia kutokana na mazingira ya kazi ambazo anataka kuzifanya, anatakiwa kuwa na simu, hivyo anaamua tu kumpatia simu yake. Lakini mwamba anakataa, anamwambia bi mkubwa kwamba hiyo simu ni ya kwake, hivyo atakiwa kabisa yeye kuwa na hiyo simu ya mama yake. Bi mkubwa alimsisitiza pale. Mwisho wa siku mwamba anakubali, anaipokea simu ya bi mkubwa. Jason anamshukuru sana bi mkubwa kwa upendo anaomuonesha.
Huku napo upande wa pili, Femi pamoja na Vera wanatoka shopping. Hapa Mwamba kanunuliwa nguo. Vera akamwambia Femi kwamba aende chumbani akachenji hizo nguo, hataki kabisa amuone amevaa kipuuzi puuzi. Sawa mama, nimekuelewa. Ile anaondoka tu. Hey hey hey, emrudi hapa. Usisahau kujipulizia perfume niliyokununulia. Sasa Femi wakati amefika chumbani akawa na enjoy tu, naambiwa. Sangapi asigonge ile taa juu. Chezea mashikolo mageni wewe. Femi akawa anatoa ukali wake tu, ana enjoy naambiwa. Mshikaji anatamani hata pae, maana sio kwa fulani onayo. Femi kwa sasa kaupiga mwingi. Hello guys, is a Femi for Moxie. Yani mwamba anajiacha tu mtandaoni unaambiwa. Hebu tuachane kidogo na Femi, tunarudi huku kwa Jason. Mshikaji kwa sasa anapiga kazi za kitaa. Mwamba kwa sasa anabeba tofali tu mzee. Anafanya kazi za ujenzi. Mshikaji kaamua zake kuwa tu kibarua. Hahitaji kabisa kuwa kibenteni. Huku penzi jipya, Vera kuna vitu havielewi kabisa hapo sebleni. Anamuita Femi. Femi? Femi! Anasikia yes baby. Hey. Bibi anashangaa kusikia mwamba anaitika yes baby. Umeitikaje? Nimekuita baby. Baby? Nani baby wako hapa? No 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 no. Yaani kijana mdogo hivi unasubutu kufungua mdomo wako na kuniita mimi Vera eti baby? Kwa nini kabisa? Anacho leo. Unatakiwa kuitika yes madam au yes mama, sio kuitika yes baby. Aya, hapa nimekuja lakini sioni chakula kabisa. Sijapika. Unasema? Unaambiwa Pavela alimwakia sana mshikaji, hivyo akamkomandi akapika chakula. Sasa Femi alipofika kitchen ajue aanze na nini, ukata tu kitunguu shughuli. Hem, kuja tukione chakula cha leo. Akawa anajiuliza aanze na kitunguu ama aanze na nyanya. Mwamba akarudisha kitunguu akachukua nyanya. Mwamba akawazua pale akaona hapa ni taya bolonga. Akaona tu achukue simu yake amtafute Doris, maana anahisi ndo msaada wa pekee kwa sasa. Femi akamwambia Doris kwamba hajui aanze na kipi cha kupika, hivyo anahitaji msaada wake. Yaani hapa Doris akaanza tu kumcheka. Wale aliwe lahamu mambo kakoi masoga. Lakini Femi akamwambia Doris kwamba Jason yeye alikuwa anapika kila kitu. Ehe, wala. Okay, vipi umesha blend nyanya? Hapana, hapana. Ile Doris ameanza kumwelekeza tu Femi, mara Vera huyu hapa anatokea. Haya, unaongea na nani huyo? Mwamba akawa anaficha simu pale. Oh, ni dadangu, nilikuwa namuomba tu anisaidie niweze kujua kupika. Vera akamwambia kwamba Femi hatakiwi kuzungumza na mtu yoyote katika nyumba yake. Hapa chakula kimeiva, hatujui mwamba ni bomu gani ambalo amelitengeneza katika hichi chakula. Femi bwana akaamua naye kuleta chakula chake ili waje kula pamoja na bibie. Akakiweka kwenye meza pale, ili anataka kukaa. Bibie anamwangalia tu, akamuuliza kwamba anafanya nini hapa. Mwamba akadai kwamba anakaa ili ale. Bibie akamwamsha hapo anyanyuke haraka, kwani yeye hana hadhi kabisa ya kula na bibie. Bibie akachota koleo moja ili apige diko. Mwanangu unaambiwa likitema chakula chote. Mshikaji sijui ndo kahamishia kiwanda kizima cha chumvi kwenye chakula. Unaambiwa Vera alilalamika huyo. Femi akabeba tu uharibifu wake kisha akatembea. Tunakuja upande wa Jason. Bwana Jason leo katoka kazini, hivyo anakuja kumkabidhi mama yake maokoto. Jason akamgawia mama yake na yeye pesa kidogo katika zile pesa alizozipata leo. Mungu akubariki sana mwanangu, akubariki katika kazi zako, akufungulie njia zote. Hapa Jason ni eme tu zinahusika. Hapa Jason akawa anahesabu tu pesa zake, buku 2, buku 4, buku 6. Sasa hivi anapata pesa zake za halali, japokuwa anazipata kwa mazingira magumu. Tunarudishwa tena kwa Vera. Vera anajiuliza kwamba hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Jason mpaka sasa hivi hajanipigia simu. Bibia tayari kashaanza kumisi mshikaji, au labda namba yangu haipo kwenye laini yake. Alijiuliza maswali mengi sana pale. Wakati bibia Vera anaendelea kujiuliza, Femi naye anatinga humu ndani. Ile Femi anataka tu apande kitandani alale. Bibia anamuuliza kwamba anafanya nini hapa. Femi anajibu kwamba anataka kulala. Hapa Vera alimtimua chumbani mwake aondoke faster. Vera alimuonya Femi pale, kisha akamwambia asafishe chumbani na aondoke. Alipotoka tu Vera, wewe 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 wewe. Huku upande wa pili Jason pamoja na Adumi wako pamoja sasa, wanafanya kazi pamoja, kiufupi wameelewana tu. Baada ya hapo Vera alimpigia simu Jason akaja nyumbani kwake. Jason akafungua mlango pale kisha akachoma ndani. Habari za mchana mama, nenda kachukua begi lako kisha uondoke. Muda ule ule Yuda Iskarioti naye anatinga. Jason ndo anashangaa sasa kumuona Femi. Aha, hapa ndo tunajua kwamba Vera kampigia Jason simu makusudi ili aje kumkutanisha na Femi, roho yake mume. Hii ni nini? Jason, nahitaji mwanaume wa kuniheshimu mie. Hivi anachokizungumza huyu kipo sawa? Femi anajibu tu kwa dharau naambiwa. Yaani anamuona mshikaji ni kama bua tu la mahindi. Anajiona mwamba amefika mzee. Hapa Femi amini kabisa rafiki yake ndio anayemgeuka. Oya, sihitaji mazungumzo yoyote. Hebu mtoe nje. Femi anatumiwa tu hapa bila kujua. Anajiona yeye ndo kabisa mwamba. Nimesema mtoe nje. We ukisubutu kunishika mjomba.
Femi akaanza kumtoa kwa nguvu. Wewe achana na mimi mzee, nimesema usinishike. Na siku zote vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Vera anajifanya kama haoni chochote, anasogea pembeni. Yaani leo Femi anaamua kugombana na rafiki yake kwa sababu tu ya mshangazi. Jason alibeba begi lake kisha akaamua tu kuchimba. Alipofika nyumbani akamkuta Adumi pamoja na bi mkubwa. Wakawa wanashangaa pale, wanamuuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Femi wapo pamoja na Vera sasa. Nini? Wanaishi wote. Hebu fikiria, yani Femi na Vera ndiyo kivipi? Anawezaje kufanya kitu kama hicho? Hapa kuna timu mbili, timu Femi na timu Jason. Kila mmoja achague timu sasa. Leo Vera ameondoka, hivyo Doris amekuja kuonana na Femi hapa nyumbani. Doris anahitaji pesa, lakini Femi anamwambia kwamba pesa ni ngumu sana kuzipata kutokana na mazingira ambayo amewekewa, na Doris anataka pesa ili afanye biashara. Femi akawa anamuomba Doris aondoke, asije akakutwa na Vera hapa, kwani Doris anaelewa sasa, maana yeye anahitaji maokoto tu. Kumbe bwana Vera amekuja kuonana hapa na Jason. Mambo au nipigii au nitumie message, kwa nini? Uliniambia sikutafute na ukanifukuza kwako. Unakumbuka? Nilikuwa na hasira tu. Hasira? Na kuhitaji urudi. Yaani unanihitaji mimi nirudi? Vera alijitahidi sana kumbembeleza mshikaji lakini wapi? Yaani hapa Jason unaambiwa amekaza kinyama. Alichokifanya Jason, aliamua kushuka kwenye gari kisha akajikataa. Akamwacha Vera kwenye mataa. Siku nazo zinasonga, maisha yanasonga. Jason anapiga kazi tu naambiwa. Na huku Adumi anaendelea kumchukua viklipu fulani hivi. Huku Jason akiendelea kuchota zake mchanga. Jason anapiga kazi huku anafanya content. Ni flat tu naambiwa. Jason akiwa amerudi nyumbani amechoka mbaya mbovu unaambiwa. Yaani mwili wote kama sio wake. Mshikaji akajitupia tu kitandani. Bi mkubwa naye anaendelea na shughuli zake ndogo ndogo za nyumbani. Mama, natakiwa kubadilisha kazi maana nimechoka, nimechoka sana sana. Kijana wangu, hiyo ndio kazi. Mungu atakubariki tu. Muda huo huo sauti ya Fly inasikika. Jason anashtuka hapa. Ni Adumi anakuja na taarifa nzuri sana. Anamwambia kwamba ile content ambayo ameifanya akibeba mchanga imepata viewers wengi sana. Jason naye akawa anaangalia pale. Bi mkubwa haelewi chochote kinachoendelea. Adumi akamwambia kwamba kesho pia anatakiwa akapige kazi ili amchukue video zingine, lakini Jason anadai kuwa yeye amechoka, yaani mwili unamuuma sana. Samahani, unasemaje? Adumi akamconvince pale kwa sababu ni ndoto yake kutoka mwanzo. Mwisho wa siku Jason tu akawa amekubali. Bi mkubwa akamuuliza Adumi kama ana njaa. Jason akarudi zake kupumzika. Leo Femi akiwa nyumbani mara akapigiwa simu na Vera. Vera anamwambia kwamba Jason atakuja hapo nyumbani kuchukua dokumenti zake. Baada ya muda kadhaa Jason naye anatinga. Wawili hao kwa sasa wamekuwa paka na chui. Kila mmoja anatamba anga zake. Sasa wakati Jason anaelekea chumbani, Femi naye anamfuata kwa nyuma. Jason akamuuliza Femi kwamba kwa nini amfuate kwa nyuma. Femi akamwambia Jason kwamba yeye afanye tu kilichomleta na ajikatae. Jason aliangua kicheko naambiwa. Anamcheka mshikaji sababu anamwona ni mjinga anapoteza muda wake tu. Femi akakashika kadialo pale huku anacheka tu. Baada ya hapo Jason yeye aliamua kuzipanda ngazi ili akachukua dokumenti zake na ajikatae. Baada ya Jason kuondoka, Doris naye akawa ametinga hapa. Kuna mpango ameupanga yeye na kaka yake Femi. Bibi anaona kama vile anachelewa tu. Femi naye wangu wangu huyu hapa anakuja. Anamwambia kwamba alikuwa amefuata maokoto. Bwana, ni dola hizi. Femi anadai kwamba amezima kamera ili asionekanike na wala asijulikane kabisa. Wanaiba pesa za Vera hapa. Yaani hapa Doris ni flat na anavyopenda hela huyu bibie. Mwamba akana mtuliza pale. Anamuomba ajikatae tu. Sasa Femi akawa anacheza pool table hapa. Mara honi ya gari inaita. Wakati gari imeingia ndani kuna mshua anashuka hapa.
Femi haamini kabisa macho yake, anamuona sponsor wa bibie.
Mwamba anaenda kumfungulia Vera mlango.
Sponsor anaitwa Rafa.
Oh, kichune changu. Yes baby, huyu anaitwa Femi, ni mfanyakazi wangu. Oh sawa, Femi, habari yako? Femi ilimpiga hii unaambiwa. Hivi wewe ni bubu? Mbona unashindwa kufungua mdomo wako? Ah, salama mzee. Femi akatambulishwa pale kuwa huyu ni bosi wake mpya. Wanashikana mbele yake, atafanya nini sasa? Baada ya muda kadhaa Femi akawa amekamatika, alihitaji kukimbia. Bibi akashajua kama Femi kamuibia pesa zake. Unaambiwa alitembezewa kichapo huyo. Mwamba alitembezewa kichapo mpaka akasema ukweli kwamba pesa alimpa dada yake. Vera akamwambia kwamba Femi ampigie simu dada yake ili aweze kuzirudisha zile pesa, la sivyo atampeleka polisi. Femi alitoa simu pale kisha akampigia Doris. Mwamba akamwambia Doris kuwa azirudishe pesa, huku analia kama mtoto unaambiwa. Pale pale Vera akampokola simu. Hey, nisikilize kwa makini. Naomba uzirudishe hizo pesa, la sivyo utamkosa kakaako. Huku nyumbani kwa kina Jason tunamwona Adumi pamoja na Jason walikuwa wanatoka zao wanaelekea Misele. Mara pale pale Doris Speedmeter anakuja kuwaomba msaada.
Doris anadai kuwa kaka yake amekamatwa, hivyo anamwomba Jason aweze kumsaidia. Jason anamzumu tu Doris kwa sababu anajua kitu gani walichomfanyia yeye na kaka yake. Doris aliwaomba sana msamaha kwa kila kitu kilichojitokeza ili mradi tu amsaidie. Bi mkubwa naye huyu hapa, umekuja kufanya nini hapa? Nakuuliza umekuja kufanya nini hapa? Ah, tafadhali nyanyuka na uondoke. Nasema ondoka sasa hivi. Na isi wewe unijui. Ngoja nirudi hapo. Alienda kuchukua ubao huo, alimtoa speedometer unaambiwa. Jason na Adumi wanashuhudia tu ili tukio. Walivyobaki wawili, Jason akamwambia Adumi kwamba kuna kitu anahitaji kumwambia. Ni kitu gani hicho? Ninakupenda. Samahani, una uhakika kama kuna kitu umeongea? Sijakusikia. Una uhakika hujanisikia? Hapana, sijakusikia. Unasemaje? Adumi, ninakupenda. Pale pale michezo ya sharukani ikajipa. Wakaanza kukimbizana. Pale pale wakaanza kuhabatika unaambiwa. Mshikaji akakichimba kisima. Bi mkubwa anarudi hivi anakuta mambo tayari yameshajipa. Amini kabisa macho yake. Ndo anashtuka sasa kutoka ulimwengu mwingine. Ulikuwa nami Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Na hii ni MTZ 94. Hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tukutane wakati mwingine tena. Shayo.